Tuko mwenye dunia ambayo shetani anataka kutuaminisha kwenda kwa mganga, kutoa makafara, kufanya vitu, kutenda dhambi, kuwa mdhambi ni lifestyle, it's a normal. Lakini kusimama katika kanisa na kuamini katika Kristo ni kitu ya ajabu. Unaonekana eti una matatizo ya afya ya akili, unaonekana ni mtu ambaye uko nyuma. Binafsi sitaki kuingia katika hiyo ushamba.
Amen. MC Petit.
Yani siwezi ingia katika hiyo ushamba ya kuanza eti ya muujiza ndogo sana mama.
Wow.
Hivi why tusikae siku tuna washangaa wachawi na washirikina ambao wanatuaminisha wanaweza wakapaa kwa sekunde 2 kutoka Dar es Salaam kwenda sehemu nyingine. Why tusiwashambulie? Ila tunamshambulia mtumishi wa Mungu ambaye anatuambia through yani pale tumeenda mbele za Mungu. Mungu ametutendea tukiwa hatuna kitu. Katika muujiza wa namna yake Mungu amemfunulia. Baba akajaza mtungi ya gesi tukatumia. Kila mtu hapa hivi tunaongea, kila mtu kuna namna Mungu alimtendea muujiza yake katika maisha.
The Spirit.